Somebody who really wants to make you fall, but you can rise above it all. Don't listen to the lies that try to make you feel so small, 'cause you're a hurricane and you're riding through the storm, riding through the storm.
Na sidanganyiki na ndoto za kitoto, ndo maana ninaamini kuna maisha baada ya kifo. Niko kwenye msoto afu nitapata kesho. Toka nilipozaliwa sijaoga maji ya moto, nimekoma mi bado mtoto, nakosa leo mi sioni mamcheshi, na nikipata kesho sitoona vichekesho. Yule kama mi hanuki tena jasho, amezaliwa geto akakulia geto, akapanda akashuka, ana ishi Soweto. Maisha kila mtu sio tu kutoa jasho, ndo maana sio tofauti kati ya leo na kesho. Sipendelei tu mdomo na macho, na pendelea chote mi nilicho nacho, naweza nikafanya demu wangu na wakwako se.
There's always somebody who really wants to make you fall, but you can rise above it all. Don't listen to the lies that try to make you feel so small, 'cause you're a hurricane and you're riding through the storm, riding through the storm.
Nataka kuonesha maisha navyopitika, kwenda na maisha nimejikuta nimefika, mazali na mbio kati nivyo sote kuwa nyoka nyoka, mtoto nyoka pia nyoka, usi mwamene yote bi saka mkwanja, nimetia bila kusita. Kwa uhakika sikujua cha kufanya, na mishule sijafika, nimejituma kiume kanguruma simba.
Naongea mengi kwa sababu wengi wenu hasa wakina mama, kama mlikuwa mnaangalia filamu, mnaangalia kwenye mitandao, kuna kitu mmejifunza kupitia mimi. Nimepitia matatizo mengi sana, tukitaka kuyazungumza hapa naweza nikakesha, lakini naweza kusema baadhi ya matatizo yanafanana na wanawake ambao wako nchini Kongo. Sababu ya ujasiri wangu niliweza pia kulivuka hilo. Mungu akanipa mtihani kunipa mume ambaye ndiye aliyekuwa kama wanaume tunaowahitaji sasa. Lakini kwa bahati mbaya akafariki Sajuki, na wengi mnamjua. Na pia nilipata mtihani kukaa naye. Wako wanawake wengine wanakimbia kwa sababu kipindi hicho wanaume wengi wanakufuata kutokana na mimi ni mtu maarufu. Lakini niliweza kustahimilia kuuguza mume wangu kwa sababu alinifanyia vitu vizuri.
ASOV TV hapa tulipo, tuko Kongo na ni kwenye ofisi kubwa makao makuu ya ASOV Association. So leo tumekuja kutembelea hapa na tumekuja rasmi na Wastara kuja hapa ili tuweze kujua mengi zaidi. Utaambatana nami, ni mimi mtangazaji wako Irakoze Hamu, ili uweze kujua mengi. Nadhani atakuwa amefika mwenyewe. So ambatana nami na uangalie ni kipi ambacho ASOV inafanya, ni kipi ambacho ASOV inategemea kufanya.
Aso!
Beauty on the mix.
Najivunia kuwa mama wa Afrika, tuitupe shuka mkakomesha kucha. Najivunia kuwa mama wa Afrika, tuitupe shuka mkakomesha kucha. Mwanamke ndiye nguzo, tupambane na vikwazo, pamoja tuna uwezo, tuamke kimawazo.
Kwenye makao makuu
Tunaweza wanawake na ASOV kwa pamoja. Oh, tudai haki zetu, tudumishe umoja wetu, tuungane nguvu zetu. Oh, wanawake tusonge mbele na ASOV twende mbele. Wanawake tusonge mbele na ASOV Kutoka kwao ni kunisupport. Kunisupport na wajue kwamba huyu ni balozi wa ASOV kutokea Tanzania, lakini ni balozi wa Afrika nzima, ni balozi wao popote pale, kwa sababu niko kwa ajili ya kuwatetea. So fanya makusudi sasa, nyinyi watu wa magari, njia yote hiyo. Haya, unaona? Umeelewa? Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho cha muhimu hapa. Kwa hiyo nategemea mtasikiliza vizuri na
Haya, basi karibu sana na tuendelee na mengi.
Karibu kwetu. Mimi ni journalist Tanganyika, niko mwanasheria wa RTNC, radio ya taifa.
Rudia nyuma kadogo.
Ndio tunasaidiana. Ndio, na radio nayo inatawanya mambo mnafanya, na ninyi mnapenda na radio inafanya kazi. Asante sana. Karibu hapa Kongo Uvira.
Nimependa mimi
Karibu.
Sisi tuko Afrika.
Karibu kama kawaida.
Hakuna matata. Kongo hakuna matata.
East Africa Community si hiyo. Sio? Karibu kwetu.
Mimi ni chef de service ya culture na utamaduni na sanaa.
Weka mic. Mimi ni Mazambi, mteuliwa kutoka Uvira. Mtangazaji habari wa redio ni Mesaleti Papi Uvira, pia coordinateur runinga Uzima Bukavu, pia mtangazaji wa habari wa Uvira Online kwenye mtandao. Asante.
Na mama, mimi ni mambre wa ASOV na mimi ni mmoja katika watumishi wa taifa la Kongo. Ndio kwa kifupi.
Fahamu. Na mimi profession yangu ni mwigizaji na tokea Tanzania, pia ni mmiliki wa kampuni ya production, mmiliki wa Wajue TV online kama ya kwako, pia ni mmiliki wa Wastara Moving Shop, yani biashara ambayo inazunguka Afrika nzima. Pia ni balozi wa ASOV kutoka Tanzania. Kwa hiyo niko hapa na wanaASOV kwa ajili ya kuwazungumza.
Asante sana. Asante na karibu tena kwetu. Ndio. Tunaingia ndani. Wewe ndio.
Ni ASOV TV kama ambavyo mnavyotuona, kuna watoto aina mbalimbali, kuna wamama, kuna wadada. Na leo tumekuja, sijui ni kitu gani ambacho kitakachotokea leo, ila tuambatane na Mama ASOV pamoja na Wastara, balozi wa ASOV, aweze kutuambia mengi zaidi kuhusiana na hii siku ya leo, kwa sababu nimeona kuna watu wengi, sijui kumeandaliwa ni kitu gani. Basi tunaomba tujue, na naweza kuuliza pengine swali, mtoto mmoja ajitokeze nimuulize swali labda. Mambo vipi?
Freshi.
Haujambo?
Jambo sana.
Wewe ni nani labda kwenye hapa kwenye ASOV? Naona umekaa kaa.
Mimi nimekaa hapa, mimi ni mchezaji wa mpira hapa.
Wewe ni mchezaji wa mpira kwenye ligi gani?
Ligi. Yaani tukingali tunafanya mazoezi, hatujajiandaa kwenye ligi.
Yani bado ndo mnaanza mambo ya mpira.
Ndio.
Ila umeandikwa kwenye ASOV hapa?
Ndio.
Na unajisikia vipi kwa kwenye ASOV? Huoni kwamba ni kero au ni kitu fulani pengine umeingizwa ingizwa tu kitu ambacho
Najisikia raha.
Mambo vipi?
Poa.
Haujambo?
Jambo.
Nini maana ya ASOV?
Maana ASOV ni kusaidia wale watoto wa orphelin.
Watoto wa orphelin tu yani tufafanulie. Watoto wa aina gani labda? Kwa sababu naona mko wengi wengi hapa sijui.
Wale hawajiwezi.
Wale ambao wasiojiweza. Na wale ambao wako na wana wazazi alafu wanataka kujiunga kwenye ASOV na kwa vipi?
Wote wanajiunga ni sawa.
Unajisikia vipi kwa kwenye ASOV?
Najisikia nzuri sana.
Unajisikia vizuri. Na leo umekuja kufanya nini hapa? Kwa sababu naona umekuja na wewe na kuna wengineo wengi.
Leo tumekuja kupokea wageni ambao hatujawaona.
Ah, yani mmekuja kumpokea balozi wenu. Ah, basi sawa. Mimi nilikuwa sijui eti nilikuwa najua pengine kuna kitu mmekuja kuja kufanya au mmekuja kuja kuangalia pengine ASOV. Basi asante sana. Okay. Natoa swali kwa mwingine mtoto ambaye atakayeweza kujitokeza ili mimi nataka kujua na watazamaji wangu pia wanataka kujua. Wewe hapo. Habari yako?
Nzuri.
Haujambo?
Madam.
Unajisikiaje?
Nasikia vizuri sana, najisikia furaha sana nini kuja hapa Uvira.
Ah, kwanza unaitwa nani?
Mimi naitwa Moses.
Moses.
Ndio.
Moses, we ni nani kwenye ASOV?
Mimi ni mchezaji.
Ah, yani nyote wachezaji?
Ndio.
Ah, jamani, yani nyote hapa wachezaji, nyote hapa wachezaji. Hata upia mchezaji? Ah, mweye, mnaniambia ukweli?
Ndio.
Basi ASOV imejaza watoto. Yaani ASOV na wachezaji. Hapa yani sijui naweza kusema nini. Asante sana Moses.
Merci.
Yeah. Tunaendelea. Napenda kuuliza swali kwa mtu ambaye ni msimamizi, alikuwa anaisimamia hapa association ya ASOV. Tuungane nami mwanzo hadi mwisho. Habari yako?
Asante sana kwa kunipa swali mzuri. Mimi naitwa mratibu wa shirika la ASOV, ni Zawadi Elizabeth. ASOV leo tuna furaha sana kuona wageni wetu, ambassadrice wetu, mwanabalozi wetu, tena mkuu wetu ambaye anatusimamia kutoka kwenye ASOV Stockholm, mji wa Ulaya. Tunasema asante na karibu kwake. Asante sana na kwa dada WASTARA Juma na wengine wote.
Zawadi Elizabeth. Na unajisikia vipi kutumika kwenye ASOV? Uone kwani kuna sehemu zingine zina makazi na nini na nini, yani kitu gani kimekufanya uingie kwenye ASOV kutumika?
Nimetumika kwenye ASOV yapata sasa miaka 3 na ninakuwa mwenye courage mingi, juhudi nyingi na ninaipenda sana kazi ya uratibu wa ASOV DRC.
Yani unaipenda sana. Ya tukubalishe na wengine wajue ni kitu gani ambacho wewe kinafanya uipende ASOV. Yani tukubalishe sisi ambao tuko hapa, ambao wanatuangalia sasa hivi, wajue ni kitu gani kinakufanya wewe upende ASOV. Na wengine niulize nione kwamba ni kweli kitu ambacho wao watakiongelea na wao pia wanaweza kuwa wanakipenda.
Asante sana kwa ulizo. Ninaipenda ASOV sababu ASOV kwangu ni kama babangu na mama yangu. Cha kwanza hicho, cha pili ASOV inanilea. Cha tatu, kama jinsi nilivyo kwa leo, kama watu wananiheshimu ni kwa sababu ya shirika la ASOV.
Yani ASOV ndo baba ndo mama kwako, yani ndo kila kitu. Basi ambatana nami ili tuweze kujua mengineo mengi kwenye siku yetu hii ya leo.
ASOV.
Beauty on the mix.
Najivunia kuwa mama wa Afrika, tuitupe shuka mkakomesha kucha. Najivunia kuwa mama wa Afrika, tuitupe shuka mkakomesha kucha. Mwanamke ndiye nguzo, tupambane na vikwazo, pamoja tuna uwezo, tuamke kimawazo. Tunaweza wanawake, tunaweza na ASOV, tunaweza kwa pamoja, tunaweza, oh,
Okay. Tunasema asante kwa wageni wetu, tunawapokea na tunasema karibu na kulitukuza jina la Bwana wetu Yesu Kristu kwa safari ambayo wameifanya. Mungu amewalinda, Mungu amekuwa pamoja nao na hata wamefikia kwa saa kama na hii wakiwa hapa. Asante. Wanamemba wa ASOV mupo? Ata Kupkusir mupo? Okay. Tunasema asante tukiwakaribisha wageni wetu na kumshukuru Mungu kwa maana amewaongoza njiani na kuwafikisha hapa. Tunakuwa na dada WASTARA Juma, tunasema karibu kwake. WASTARA ni mwanamemba wetu ambaye ametoka Dar es Salaam. Tunasema karibu balozi wetu WASTARA Juma kutokea kwenye nchi ya TZ.
Asante sana. Jambo. Jamani, mtanisamee kidogo Kikongo sikijui, nimesahau, najua bie tu. Kusema bie.
Lakini jina langu mimi naitwa Wastara Juma, ni mwigizaji wa filamu kutokea nchini Tanzania. Huku Kongo na Burundi na watu wengi wamezoea kuniita Mboni yangu. Nafikiri nikisema Mboni yangu nawakumbusha kitu. Kwa hiyo mimi Mboni yangu. Kwa hiyo niseme tu niko hapa kwa ajili yenu wana ASOV, na mimi ni balozi ambaye nimetokea Tanzania, lakini ubalozi wangu niliteuliwa nikiwa nchini Sweden, na nafikiri wengi wenu mnajua nini maana ya ASOV na kazi ya ASOV. Kwa hiyo kwa sababu mimi nimeguswa sana na maisha ya wanawake hasa wa Kiafrika ambao wako Kongo na nchi zingine mbalimbali. Nimeguswa pia na maisha ya vijana ambayo wanaishi hapa Kongo na nchi zingine mbalimbali za Afrika. Kwa hiyo sikuwa na budi, ni lazima nifike hapa niwaone, tuzungumze kidogo na muone kwamba kuna mtu. Siku mkiwa mnasema sisi tunahitaji tumuone balozi wetu wa Tanzania haraka sana afike. Hata kama mwenyekiti wetu dada Jane hayupo hapa, basi na nyinyi msione tabu. Mnaombea dada Jane, tunaomba Wastara afike hapa kwa sababu tayari mimi ni mwakilishi wenu. Kwa hiyo nyinyi mna haki ya kunituma. Dada Jane ni Jane Masimango ndio mwenyekiti wetu wa ASOV na ndiye yeye ambaye alibeba dhamira ya kuweza kunikabidhi ubalozi kutoka Tanzania. Na sijaja hapa kwa ajili ya kuiwakilisha Tanzania, nimekuja hapa kwa ajili ya kuiwakilisha Afrika nzima nikijumlisha na Kongo, kwa sababu Kongo ndo chimbuko la ASOV. Ina maana nisingeweza kufanya kazi nikazunguka nchi zote alafu nisifike Kongo, ingekuwa sio mwana ASOV wala nisingekuwa balozi. Na ukiangalia mama wa Kongo ninawapenda yani sana, manake mpaka najisikia sijui tu nikae hapa hapa au vipi, si mtanipokea? Okay. Kwa hiyo kifupi ni hivyo kama nilivyojieleza, niko pamoja na nyinyi kwa kila jambo, na neno sio moja tu ambalo nitaongea mengi, kwa sababu wengi wenu hasa wakina mama, kama mlikuwa mnaangalia filamu, mnaangalia kwenye mitandao, kuna kitu mmejifunza kupitia mimi. Nimepitia matatizo mengi sana, tukitaka kuyazungumza hapa naweza nikakesha, lakini naweza kusema baadhi ya matatizo yanafanana na wanawake ambao wako nchini Kongo. Yale matatizo ya kunyanyaswa, ya kupigwa, alkadhalika mimi nilishapigwa mpaka masikio yakaziba. Umeelewa? Lakini niliweza kusurvive nikafika hapa. Ukisema mambo ya ubakaji inatokea pia una mume, lakini like kama anakuja nyumbani ni kama vile anakubaka kwa sababu hana shida na wewe. Yaani yasha nikuta hayo ya hivyo. Na yasha nikuta ya kuwa mke mmoja nikaolewa wake 8. Lakini hakuna ile raha ya ndoa, yani najikuta niko kwenye mateso tu, lakini kwa sababu ya ujasiri wangu niliweza pia kulivuka hilo. Mungu akanipa mtihani kunipa mume ambaye ndiye aliyekuwa kama wanaume tunaowahitaji sasa. Lakini kwa bahati mbaya akafariki Sajuki, na wengi mnamjua. Na pia nilipata mtihani kukaa naye. Wako wanawake wengine wanakimbia kwa sababu kipindi hicho wanaume wengi wanakufuata kutokana na mimi ni mtu maarufu. Lakini niliweza kustahimilia kuuguza mume wangu kwa sababu alinifanyia vitu vizuri na mpaka Mungu mwenyewe akamchukua. Sikukata tamaa. Na bado nikiwa na yeye nikapata ajali, nikakatika mguu mmoja ukaenda. Sasa kwa mtu mwingine ambaye anapitia matukio kama hayo hawezi kuendelea, anakata tamaa. Lakini mimi namtembelea mguu mmoja nahisi kama na miguu miwili, au naweza kusema zaidi ya miwili, kwa sababu unachokifanya wewe mwenye miguu miwili na mimi nakifanya. Sasa vipi wewe ambaye una miguu miwili leo ukate tamaa hata kutafuta pesa, ukate tamaa kuwalea watoto, kwa wakati mimi ambaye nina mguu mmoja hata ukiniambia nikimbie hapa na pale siwezi. Na naweza kusurvive na maisha na nakutana na mitihani, lakini najua yaliyopita yamepita, naangalia mbele, kwa sababu nikiangalia nyuma nisingeweza kufika hapa, wala nisingeweza kusema haya maneno. Tayari pengine ningeshakufa au ningekuwa barabarani huko natembea bila nguo, kwa sababu ningechanganyikiwa. Lakini kwa sababu haya ni maisha ambayo tumeumbiwa, yani sisi wanawake. Na nafikiri watoto hao wote waliokuwepo hapa vijana, wapo ambao pengine wanaishi kwenye mazingira magumu, hawana mababa, wengine hawana mama kabisa. Lakini yote ni changamoto ambazo zinatokea katika mahusiano ndio zinasababisha watoto wakawa wajane. Pia kuna maradhi mengine inaweza kawa ni mtihani Mungu amekupa, na mengine inaweza kuwa mwenzio uliyekuwa naye ndani ndio amesababisha kwa sababu ya kurukaruka kwake. Lakini pia ukiwa ni mwenye maradhi hutaki kukata tamaa, kwa sababu mwisho wa siku Mungu ndo anajua utakufa lini. Lakini ukiwa na ndoto za kufanya chochote, unatakiwa ufanye chochote unachokiweza. Pia ambao labda mtu inafika hatua ananyanyaswa, anayaficha kwake ndani, akifika huku nje anatabasamu, unajiua mwenyewe, unajinyonga, kwa sababu hata Mungu hakusema tuwe watumwa katika maisha yetu ya mahusiano.
Kwa hiyo ni lazima useme shida yako ili watu waweze kusaidia, na ndicho kilichonifanya leo mimi nasimama hapa. Kama vile vijana unakuwa na shida, sio eti kwamba suluhisho lako mimi.